Vizuri ulimwengu. Ndivyo alivyoumaliza hivi, na watu hawana habari kama shetani ndiye aliyeweka au ishike.
Hapo ni sawa, uko sawa tu hapo.
Kama shetani hana habari ya kwamba wewe uishi maisha mazuri, hataki. Kwa karibu Mama Zakayo, tambulishe kanisa takatifu tulilolikuta hapa Nyarugusu kwa ajili ya kuhubiri. Sisi tunahubiria roho za watu, hatuna haja na kitu chochote, bali tunachohubiri ni roho za watu zimjue nani. Hata sisi tunapokuwa kule tunaumia. Hata leo hii nilikuwa hapo barabarani, hapa barabarani nikawaona wamama, nikakisia hao wenda wanaenda wapi? Kanisani. Wana mikoba yao wamebeba na watoto wao, wana mamvuli. Walikuwa waendi kanisani kweli hao? Lakini ukiangalia hali walionayo, sio kanisa lile la Yesu,
Wanaenda kwa michiria.
sio lile kabisa. Na ukimwambia mtu anakuchukia, sio lile la kwenda mbinguni, bali ni la kwenda wapi? Jehanamu ya moto. Karibu mama yangu, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote kwa jumla.
Karibu hapa mbele.
Hata hapa tu.
Njoo hapa.
Na wasalimu nyote kwa jumla, nasema tena karibuni, karibuni tena watu wa Mungu, na Mungu awabariki tena.
Amen.
Mimi ndo Mama Zakayo, hapa ndo nyumbani. Kama mama amesema hapa na baba amesema hapa, kwa kweli matatizo yalikuwa ni mingi, lakini namshukuru Mungu, yeye mwenyewe tu anatenda kwa wakati wake, kwa sababu mimi siwezi nikalazimishe Mungu, na Mungu anaweza katia hiyo jaribu kwa sababu wewe umwelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kabisa naweza kupongeza kwa kuwa mimi sikuwa najua baba, sikuwa najua mama.
Na
Lakini kupitia majaribu iliniingia mie na mtoto, tulienda huku Kongo tukahangaika, hatukupata msaada wowote. Tukaenda huku Masumbawanga, Mafipa, tunakuliwa hela kama kawaida, hatukupata msaada wowote. Basi nikaendelea kumulilia lilia Mungu, mara niko Kigoma, mara niko huku, mara niko huku. Mungu siku moja akakutanisha mtoto wangu na baba huyu hapa. Nilisikia mtoto wangu ndo alikuwa anapenda vya bufumu tena sana. Huyu Zakayo ndo alikuwa anavipenda kweli. Mimi sikukuwa na uwezo, sikukuwa na chochote. Mama, twende huko na huko. Mama unaumwa sana, siwezi nikaona hiyo hali. Peleka hela kwa waganga wa asili. Tunaenda peleka zile zote hela zinakuliwa. Isitoshe tena yeye anaanza kuwatumia na wakumupigia hata simu. Anajikuta tu anawatumia milioni tu madolari. Lakini hivi vyote nilifanya aje? Kumusikia yeye anageukia Mungu. Nilishukuru tena sana, tena sana Mungu tena azidi kumuona huyu mtoto wangu na azidi kumuinua. Kwa sababu yeye akijua Mungu, hii yote msafara yote tutainuka sisi wote.
Amina.
Sikia. Na mimi kweli nilimpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, niliachana kila kitu. Lakini tu namuomba Mungu anisamehe kwa sababu mimi ninabeba mzigo mkubwa wa watoto. Kuna mara mtoto huyu ananikwaza, huyu mwingine ananikwaza. Ni watoto ambao ninalea, sina baba hapa, lakini nawalea mimi mwenyewe. Na mtoto kawaida yake akiona ni mama asemi chochote, akishaingiliwa na ile roho ya Mungu, kuna mara utasema sema, utakuwa kama kilema hapo. Sasa ile hali mtoto naye anaona saa kukanyage, we ukale tu hivyo. Pale vile tukaanza pambana, baba akafika huku, mama akafika hapa, tukakuwa tuko na baba huyu hapa na watoto wote, tuliwapokea tu vizuri. Lakini mwisho tulianza kupambana maombi vizuri, baba kutuacha tu, shetani aseme haya, na mimi nawapata. Na mimi nawapata. Si mlikuwa mnaabudu na baba yenu na mama yenu hapa, mkafurahia, mkafanya kila kitu. Na mimi nataanza kuwavuruga. Watoto ndo wa kwanza. Maombi, maombi, maombi gani? Kanisa, kanisa, kanisa gani? Wakaniacha. Lakini mimi sikukata imani. Ni maombi tu kwenda mbele. Mume naye niliachiwa naye Imani nikaendelea. Ule mwingine mtoto wangu naye, mama, sisi tutabakia wawili wawili hapa kila siku aseme tuingize ibada. Mimi ni vyako wewe, bakie wewe peke huko. Baadaye na mimi huyu na mwingine naye akatoka, nikabakia mimi mwenyewe. Ile mwenyewe mwenyewe tena vikwazo vya watoto vikaanza, bora nikaona aseme niende najipoteza tu Kalunda, lakini najua mama yupo na baba yupo. Na mimi hivi jinsi Mungu ameniwezesha tumekutana tena kwa siku ya leo, namshukuru tena Mungu sana. Mungu yani ile yote mapresha manini, yani aniondolee na anisamee tu kwa bure.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naishia hapo.
Amina, barikiwe.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Basi tuna mtumishi wa Mungu hajawahi kutu, yani ile mara ile ndiye aliyetupokea akatuunganisha kule
Ni kweli.
na ni Mvugwe, wakatuleta vizuri, akatupokea hata mpaka jana
Na Mungu naye amubariki Mungu.
Mungu ambariki.
ameshughulika sana na mpaka leo hii kwa kuja kuongea naye akasema kwamba kuna kazi alionayo, nikasema oh,
Mungu ambariki. Juu maneno ya Kiswahili vingine mtu akumbukake, ungesema na ule mwingine.
au kujua kwamba umepokea watumishi wa Mungu. Sisi hatukuja kufanya kazi yoyote huko, hata tukiitwa kwamba njoo muwe rais, siwezi kunipa urais, sidhani. Njoo uwe mbunge, siwezi. Njoo uwe sijui waziri, siwezi. Kazi yangu mimi ni ya kuhubiri Injili ambayo nilitiwa na Mungu, lakini kazi iliyo nzuri ni kazi ya kumutumikia Mungu, ndiyo kazi iliyo nzuri. Kwa hiyo yani, karibu mtumishi wa Mungu, salimia kanisa. Hili ni kanisa limeanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Dani Kabonga. Mimi ni mzaliwa wa Kongo huko, ila nimekulia humu kambini. Ni baba wa familia wa watoto 8
Ndiyo.
Amina.
na mama wa nyumba ni wapo.
Amina. Ubarikiwe.
Sawa, mimi huwaga na mazoea ya kuongea na Zakayo, ila sisi kule tunamfahamu kwa Kado. Ikawa siku moja katika maongezi kanipigia simu, bwana, kuna wageni ambao watakuja huko, nitakutumia namba zao za simu. Kaangalia namba zao, ngoja kwani wapigie, nikawapigia simu. Tukaongea nao, mimi mchungaji, wewe mchungaji, sawa. Kuna mtu alinipa hiyo namba yako, eti kwamba mtakuja hapo nikawapokee. Sawa, sasa ndio wewe. Siku fulani tukaanza safari.
Amina.
Sawa, hiyo siku Mungu akasaidia, hiyo siku kafika. Tukaongea nao, tuisha kwa Kibondo, sawa sawa. Bahati nzuri tena akapiga simu, tumesha wapi? Kasulu. Kasulu hapo nikapigia ule rafiki yangu hapo Mvugo anaitwa Zablon. Zablon, kuna wageni hapo, wapokee, walete hapa nyumbani kwangu. Bahati nzuri Zablon akaenda pale akawasiliana, nikampa namba za mchungaji, kawapigie. Wakakutana pale Mvugo kwenye stendi pale, akawapokea, kawaelekeza hadi nyumbani kwangu.
Amina.
Ile safari ya kwanza hiyo.
Eh,
Tumekaa vizuri kabisa, mama kawaandalia chakula wakala.
ni kweli.
Hapana, hivi bado kuna jua, msubiri kwanza tupumzike kidogo. Ile jasho ya safari kwanza ikate mwilini.
Baba, Mungu akubariki kwa kupokea wageni.
Sasa bahati nzuri hapo tulifika na mama akakubali. Kama mida ya saa 9 saa 10 tukachukua safari kuja hapa nyumbani. Ibada ikaendelea, lakini Mungu mtanisamehe kwa maana ya kipindi mlipoondoka tena sikuwepo tena mimi, kana shughuli za maisha zingine zikabana, kwa maana mimi ni mlimaji. Kipindi kimekuta niko tena kwenye mambo ya kilimo, hata hivi tena niko kwenye mambo ya kilimo. Sasa ile awamu ya pili tena ili akanipigia simu, mchungaji huko anakuja. Sawa, nitampokea.
Piga simu tukawasiliana nao, bwana, nilikuwa kuja juma ngapi? Jumamosi nitakuwa huko. Sawa sawa. Asubuhi nikapiga simu mchungaji haipiti. Piga simu haipiti, nikampigia yeye Zakayo. Mbona wapatikani, sijui wamelala wapi. Kwa maana hiyo usiku nikamtumia nani yule Zabloni simu za mchungaji. Wapigie kwanza, nenda kawaangalie simu ambapo tumesikia wamelala sehemu fulani huko. Wakaenda kwenda pale ambapo walipolala akuwakuta, kumbe walikuwa bado wanalala. Akanipigia simu nikamwambia Zablon, niliwaona, ewa nimeshafika pale mimi sijawaona na kwa hiyo mimi natenda shambani. Ah, sasa watu nitawapataje? Sasa mimi kutoka hapa niende huko Mvugo na hii kamata kamata. Ah, karibu nani ashikwe?
Odi.
Basi kwa uwezo wa Mungu nikampigia Zakayo akapokea simu.
Eh.
Ngoja kwanza niwaangalie, akawapigia. Bahati nzuri na wenyewe pale tayari wameshafanya nini? Wameshafungua simu zao zishakuwa hewani. Wakawa wameongea na nani na Zakayo. Hapana, simu zao tayari zimeshakuwa nini? Zimeshakuwa wako hewani.
Mm.
Nikamkata Zakayo, nikampigia mchungaji. Mchungaji hivi, yule boda tayari ameshapiga simu, ameshafika hapo kuangalia, hajawakuta. Ngoja mpigie simu. Nikampa namba zake, akampigia simu, wakawasiliana. Sawa sawa, ngoja kwanza niende kawafanya nini? Kawachukua. Ndio akaenda kuwachukua wakaja. Mimi nikatoka hapo moja kwa moja hadi hapo pale kwenye mto wa Sala pale. Pale kwenye mto.
Mm.
Kufika pale nikawapokea.
Mm.
Sasa kufika pale njiani tukakuta masungusungu. Mimi sisi tulikuwa tushapita. Wale ule sungusungu hatukuona.
Mm.
Ule mama ambaye amelalamika pale ndio alisababisha ule sungusungu afanye nini?
Mm. Ah.
Atuone. Si mimi nilikuwa nishapitania sasa ndio ile kukutikisa. Yeye kafikiri labda mimi natoka wapi?
Mm.
Natoka Mvugwe kununua manguo ya eti kwamba manguo ya sherehe.
Mm.
Sasa ile kunilalamikia si ndio sungusungu akaona. Nikakwambia ndio ule mama ule sungusungu akaniita, "Wewe kaka, wewe kaka." Mimi nikaganda, "Wewe kaka tu." Kasikia kaka ananiita, mbona mimi simuoni? Kwa kutana sasa ndio ule mwanaume akaja pale. Nikamwambia si rafiki yangu. Wewe bwana, kuna nini? Hapana, hamna mchungaji wangu, nimekuja kumtembelea. Unatokea wapi? Nikawadanganya, hapa natokea Kibondo. Sasa twende kwa tuangalie. Ndio akamwambia mama baki kwanza twende na huyu.
Mm.
Kufika pale kuna nini? Mna manguo tu. Hebu fungua, nikafungua tena hii moja begi mna shida ingine mna manguo. Au unatoka sokoni? Hapana, sitoki sokoni. Tupe cha kwetu. Tunaomba tu maji ya kunywa tu. Nikamwambia 5,000 akakataa. Eh bwana, 5,000 wangapi? Watatu. Chukua 5,000. Usikie. Akasema kwamba nikamwambia hiyo 5,000 ongeza, nikampa 10,000 akakataa. Eti 50,000. Nikamwambia wewe rafiki yangu niombe 50,000. 50,000 kweli? Eh bwana, unajua kwanza hapa kambi ni mbaya, kwanza hao ni wageni wanaingia, wana kitambulisho ya kuingia kambini. Kama mimi na wewe tunajuana, si unajua kwanza mambo yetu. Sawa? Wewe unashindaga pale kwenye kipengi cha zoni ya pili pale. Na mimi pale ndio kuna kuko bustani yangu pale. Unafika pale kama ni msusi tunaandaa msusi pale shambani tunakula wote. Sasa kwa hao ndugu zangu ndio nataka kuninyonga hivyo.
Mm. Eh.
Basi leta acha shike 15,000. Nikampa 15,000 nilikuwa nayo mfukoni. Ndio uliona pale tulitoka pale.
Mm. Asante.
Tukafika nyumbani ilikuwa mida masaa 5.
Mm.
Nilikuta na mama pale ilikuwa wapi, iko ibadani na yeye, kwa maana sisi tunasali Jumamosi.
Mm. Asante.
Tukaikaa pale, nikaingia kwenye kaofisi kangu ka mgahawa kadogo kama soda, nikawachukulia ili washushie hata kidogo kidogo. Akasema hapana, sisi tunafunga, tuko kwenye kifungo tuka
Ndiyo.
tukakaa nao pale hadi mida ya saa 1 ndio tukaja hapa. Mama na yeye yuko wapi? Kwenye maombi. Nikamwambia kaja Alphonse na yeye akatukuta pale nyumbani kwamba hatujaja huko. Alphonse naye akatukuta nyumbani pale, tukakaa na Alphonse pale muda mchache. Alphonse akaja na mama hapo kuja kwa na mke wangu kuja kuandaa mazingira hapa nyumbani.
Mm.
Pia wakaja na wenyewe kuwawekea maji ya kukoga na kuandaa chakula.
Tunasema karibuni wachungaji zangu.
Asante, tunashukuru.
Asante, tunashukuru.
Na Mungu azidi kuwabariki.
Amina, asante.
Amina.
Endeleeni na injili kama huko nao.
Asante.
Amina.
Ili tukapate kuona ufalme wa mbinguni.
Eh, asante.
Amina. Barikiwe sana kwa kuwa tumesikia jinsi tulivyopata neema, tukapokelewa vizuri mpaka kufika hatua hii, tuko vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ametuandalia ibada,
Mm.
tuko katika kwenye ibada, watoto wake Mungu na anasherehekea, anafurahi.
Mm.
Kwa kweli tumpigie Yesu makofi, tumpigie Mungu makofi, Roho Mtakatifu makofi.
Amen.
Wakati nilipokuja kile kipindi cha kwanza, nimetoka huko kuelezea.
Mm.
Nilitaka kanisa lianze. Ina maana kama ingekuja kufika muda huu, kanisa lingekuwa katika kwenye viwango vikubwa.
Ndiyo.
Na kanisa ni moyo. Kama unavyotoka hapa kwenda kufanya kitu chochote ni ujasiri, sio mchezo.
Mm.
Hata kwewe kutoka hapo ukasema ngoja niende kuomba mtu anipe shamba nilime, ni ujasiri. Kwenda kwa mtu kuanza kunyenyekea kumwambia shida zako. Kwa na kanisa ni ujasiri, tena ni uvumilivu. Kama huna uvumilivu, kanisa huwezi kuliweka na huwezi kuliongoza. Kipindi hicho tulianzisha kanisa hapa, tukalizindua. Tulitoa na sadaka. Haleluya.
Mm.
Sadaka hizo tuliziacha kwa ajili ya madhabahu, hatukuzichukua, si ndio? Ili kanisa liendelee. Ila kulingana changamoto zimo. Haleluya.
Mm.
Kwa sababu Paulo alipokuwa akipita wanakubali wawili au watatu, anawaacha katika kwenye misingi ya kufunga na kuomba na kusali. Vitu vingapi? Vitatu:
Mm.
funga, kuomba na kusali. Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo yani niliyekuwa nimemteua ili aendelee hapa, kilichowapata hapa mimi sikujua, ila ni njia za shetani. Siwezi kusema kwamba mlishindwa, hapana, bali ni nani? Ni shetani. Ili kusudi na ratiba zote za maombi na nini mwendelezo. Basi yupo mtumishi wa Mungu, ni mwalimu ambaye anafundisha karama ya Mungu. Mpigie Yesu makofi. Tunamkaribisha mbele aje alisalimia kanisa, maana hapa ndo tumeanza nguvu, hatujachoka, hatujashindwa, bali ni ushindi.
Ndiyo. Mm.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mpigie Yesu makofi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Na mimi kabla mambo yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya tena tukutane.
Mm.
Sasa Mungu asingetaka tusingekutana.
Mm.
Mimi naitwa kwa jina la Bitson Lubunga.
Mm.
Mimi ni mzaliwa wa DRC,
Mm.
lakini nimeshafanya hapa miaka karibia 20 na kitu.
Mm.
Na mimi nina watoto wengi, baba watoto 9.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mimi kama alivyotoka kuongea mchungaji, mimi ndo nilivyokuwa naachiwa kazi hapa.
Mm.
Hiyo kazi kweli nilisukumana na hiyo kazi, nilisukumana na kazi, kila siku tulikuwa tunaomba, lakini ilifanya kama vile miezi sijui mitatu hivi nikaanza kusongwa.
Mm.
Unajua adui wa mtu huwa hatokagi mbali, anakuaga nyumbani. Watoto wanaanza kusema huyo baba alifanya kufika hapa, tunaona kama vile mama amebadilika. Maripoti zikapelekwa huko na huko, sijui nini, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Nikawa nimejisimamia. Siku moja niko hapa nikajisikia yani mwili unanisumbua.
Kichwa kikaanza kunipiga hapa, nikaenda huko kwenye maombi, nikafanya karibia haikosi hata mwezi hivi, aiza wiki 3 hivi, nikawa tena nimerudi. Kufika hapa vita vilikuwa pale pale, watoto wananisonga sijui nini sijui nini. Nikamwambia mama, bwana, angalia gisi ya kuweka watoto chini, kwa sababu mimi sitavumilia. Mimi nina watoto, watoto wangu inawezekana walikuwa nafika hapa hata ukaribishi ulikuwa upo. Mimi ni mtu wa watu, mimi ni mwalimu, wakija hata wanafunzi hakuna ukaribisho. Mama niambia usiwaangalie watoto, uniangalie mimi. Mtu akija hapa kama yeye hayupo, watoto wanamuona kama vile sijui nini.
Mm.
Vile vikao vikaanza kunivunja moyo. Nikasema ndo wanataka kunidharau, sasa niko nakaa hapa kwao. Yaani mpaka walifika kwa mzee, ripoti, vikao vikaanza, sijui nini, huyu mzee mtu mbaya, vikaanza kunivunja moyo.
Mm.
Pamoja na hiyo, tuko siku moja mtoto amezaa hapa, shida ikiingia ati mtoto akaanza kuumwa sijui nini, ule mtoto mwenyewe amezaliwa pale.
Mm.
Nikafika hapa nikaombea mtoto, mambo ya uchawi ikaanza kuonekana, mbona mtoto alikuwa mzima sijui nini. Nikachukua mtoto nikamwombea, mtoto akawa yuko vizuri. Hawajiachia hapo, wakaanza kunisonga. Nikamwambia bwana, weka watoto chini. Baadaye sasa tena nikapigwa na ugonjwa, nikawa nimeenda huko, kichwa kile kile, kasema inawezekana hapa si mahali salama. Nikaja tena nikamwambia mama, bwana tukae. Nilivyokuja sasa ndo nikaona hali si nzuri, nikawa nimeenda jumla. Nikakaa huko kama ilikuwa miezi miwili, mama akawa amenipigia simu, bwana naumwa, tumefungua shule kwa sababu mimi ni mwalimu, tuna kama vile wiki moja. Akanipigia simu eti naumwa, njoo nyumbani. Nikafika hapa nikamkuta amelala hapa. Nilifanyaga kama vile saa moja tena nikatoka hapo, hicho kichwa hicho nikapiga wiki. Wanafunzi kule wananitafuta, wenzangu na kazi wanaanza kunipigia simu, kasema pale hapajakaa vizuri na mwili wangu. Nikamwambia mama, tukakutana sasa, mbona wewe ulinikuta pale nikiwa naumwa, umekuja tu kuniona, mbona hujaja tena? Sema mama, na mimi naona pale ule mji unataka kunishinda, huku watoto wananisonga kila ninapokuwa pale magonjwa, kichwa kinaniuma, kinanianza manusura kufa. Ndio nikawa nimeenda. Hivi nilikuwa tena sina tena ratiba ya hapa kwetu. Nashangaa tu asubuhi namba geni kusikia mchungaji ananipigia. Na tena nyumbani nasongwa sana hivi watoto wangu, unajua watoto ukishachana mwanamke wanachukua watoto wa watu. Hivi jana tangu asubuhi mpaka nimetoka shule saa 4, nimeingia kwenye maneno nimetoka saa 11.
Ndio.
Hivi leo tena kijana wangu mwingine amechukua mtoto wa watu hivi, baadaye wanakuja kuniingizia mkamwana nyumbani, anaingia leo leo. Hivi nilikuwa natakiwa niwe kule, lakini nikaona mchungaji amenipigia simu, hakuna jinsi.
Mm.
Afadhali ukatae mtu lakini usimkatae Mungu. Nikasema ngoja niende. Lakini hivi mpaka hivi nabanwa sana, hivi wananisubiri nyumbani, hivi mpaka simu nimezima hivi. Kwa sababu nikifungua hapa simu zitaingia hata milioni hapa. Nikaona mchungaji anasema njoo. Nilikuwa namwambia mchungaji, nikaanza kuleta sababu.
Mm.
Mzee sijui nini, mzee acha na hivyo bana, ukumbuke siku ya Sabato. Nikaambia, nikaona hapa natakiwa nizime simu, nikazima simu. Hadi sasa sijafungua. Kwa hiyo mimi ndo mwenyewe nilikuwa nimeachiwa kazi, lakini baada ya kusongwa na mambo ya dunia nikawa nimeacha na kazi ya Mungu.
Ndio. Ndio hiyo.
Kwa hiyo Mungu anisamehe sana.
Amina. Mimi katika hilo siwezi nikakataa, kwa sababu tumetoka kusema shetani ana nguvu. Unapoona umeanzisha kanisa hata iwe kwenye mti ukamaliza miaka 3, katika kwenye ufalme wa mbinguni wanasema kwamba mtu huyu ana nguvu, kwa sababu wanasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu, sio nguvu ya kubeba mawe au wala kuwa kwamba mimi napiga ngumi sana au na kilimo. Lakini umesikia mtumishi wa Mungu kwamba hakumkataa Mungu kumtumikia, bali uendeshaji.
Jaribu.
Kuna jaribu, kuna uendeshaji. Unaweza, kwa sababu ndio maana Yesu alisema wakiwakataa kimbilia vijiji vingi.
Hamtavimaliza vijiji na miji kabla sijaja. Anajua unaweza ukaongoza wakakukataa, ukashtukia unaanguka kwa kuenda imani inafanyaje, unajikwaa, unaweza ukatumia hata hasira. Kwa hiyo yani mtumishi wa Mungu amepambana, sisi tunalihesabu kwamba kanisa linafanyaje, kwa sababu lilipofunguliwa siku ile, unaona mpaka Roho Mtakatifu aliliendelea kulishikilia mpaka kufika hatua hii. Sisi tunaweza tukasema tumekuja kwa hatujaja kwa uwezo wetu au kukusanyika hapa, bali ametukusanya yeye Mungu. Na maombi bado yalikuwa yanaendelea, kwa sababu sisi kule tulikuwa tunaomba. Hata Zakayo anazidi kusema kwamba lakini unaomba, nasema naomba. Na yeye mtumishi niliyemwachia kanisa alikuwa anaendelea kufanyaje? Kuomba, labda kile kilichoingia kuvunja ibada takatifu. Sasa Mungu ameanzisha kwa upi. Kwa nyinyi nyota ambao tuko hapa, tugeuke tuwe watumishi sasa, tukaanza kumtumikia Mungu, tuwe kitu hiki, tukazalishe, kwa sababu mtumishi, unaposema mimi ni mtumishi, tayari unapewa talanta.
Kimoja
Ile talanta inatakiwa izae, na Yesu anasema yeye ni mzabibu, baba yake ni mkulima, sisi ni matawi. Anasema tawi lisiyozaa ulikata,
na kutupa moto.
lakini lile tawi lizaalo ulisafishe ili lizidi kuzaa sana. Usishangae unafanya injili hapa, unaitwa kwenda Dar es Salaam, unaitwa kwenda Marekani. Sasa hivi ninavyokuambia, Zakayo mpaka sasa hivi ameshaanzisha kanisa na ni mhubiri. Kuhubiri, yani anahubiri mpaka na kanyaga kwenye mabaa na anaombea watu. Unaweza kuliamini hilo? Ni mhubiri, ana kanisa. Asali kusema kwamba anasalia kwenye kanisa la mtu, la mchungaji yote. Ana kanisa au anasalia kwenye mti ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Na anahubiri yani mitaa yote. Mimi alianza kuniandaa, anasema sijui ninunue zile spika za kubeba mgongoni. Kasema huku Tanzania hazipo, sijui hiyo spika. Kasema huku zipo, unabeba mgongoni, unaanza kuhubiri, watu wanakusikia.
Zipo haziwezi kosa.
Yanazo huko. Akanunua, akaanza kuhubiri. Alihubiri siku moja, mtu mmoja alirogwa vibaya sana, ni mtu wa Kongo, mpaka akaenda yule mtu, wanasema kwamba akipona huyu sisi tunaokoka. Akaanza kumuingiza kwenye maombi mpaka sasa hivi huyu Zakayo ananiambia kwamba huyu nao umwe ana jina kama la dada yangu Kashindi, naye ni Kashindi. Sasa hivi anasema anatafuta kazi, ameshapona.
Ameshapona. Mungu asifiwe.
Haleluya. Anapambana. Hangefika hata kipindi kile alikuwa ni wakuzikwa, kufa kabisa. Lijitu linatoa usaa uchafu liko hapo, lakini ana maombi yanasaidia. Sasa hivi ni mtumishi, sio mtu wa kumwambia sijui mganga yuko wapi. Msasema mnauana. Ameshaielewa vizuri Biblia na anasema atakuwa mhubiri wa kimataifa, yani dunia nzima ataitumikia hii kazi ya Mungu. Ni kujitoa wewe mwenyewe ukawa mtu wa Mungu, ukachukia ya dunia.
Kwani maana yake nashangaa mtu anapiga kifungo siku 7 bila kula. Nashangaa.
Kama hujajitoa wewe kwamba mimi ni mtu wa Mungu, bado hujaichukia dunia, bali matendo ya dunia unayapenda.
Mwenyewe naogopaka.
Huwezi kusema kwamba mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu wakati dunia hujaichukia na matukio ya dunia. Mungu anaichukia dunia na matendo yote ya dunia na ataiteketeza. Wewe utasema kwamba mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Mungu, wakati wewe hujachukia nini? Dunia, kama Mungu alivyoichukia dunia na matendo yake. Kwa wokovu ni lazima uchukie matendo machafu yote ya dunia. Hapo ndipo utakapofanana na nani? Na Yesu. Lakini bado kama dunia imo ndani ya moyo wako na matendo yote ya dunia unayapenda. Kwa kweli ninashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu kumkuta niliyemkabidhi kanisa. Ndio maana nampenda Yesu, ni mwaminifu. Hata niliposema amenisikiliza, lakini akatia akaja, na maandiko yapo hapo. Unaona, maandiko yapo hapo. Kuna kutii, kuna kushindwa ka point yako kadogo. Mtumishi wa Mungu aliyetupokea nikasema hii hakatii, akaja. Na wakati ndio wamelinionyesha kanisa hili tangia jana, tulikuta mama yetu hayuko vizuri katika kifamilia, wakatuhudumia familia na Alfonso wakashirikiana. Kijana wangu nampenda, kijana wangu hacha ulimwengu, ukipata neema hii itumie, imekuja kwako. Usikubali kurudi nyuma katika kwenye vile vikosi. Hata ukiwa sharubaro hakuna faida utakayopata, lakini ukiwa mwokovu kuna faida inakuja. Mvuta bangi, mlevi, mzinzi, muabudu sanamu, waganga hawa hawana faida kule mbeleni. Faida yao ni pale anapovuta bangi, faida yake ni pale anapoinama kwenye sanamu akaabudu, faida yao ni pale pale anapoingia kulala uzinzi. Lakini wakati wa mwisho wa dunia, parapande nalia, mtu huyu hana faida. Wewe unayeshughulika na ya Mungu, siku ya parapanda ona faida kubwa.
Amen.
Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kuna kitu cha kufanya ukajiuliza, hivi nitapata faida gani? Sawa, bangi ninavuta, sigara ninavuta, pombe ninapiga, uzinzi ninafanya, ngumi ninatumia, kuiba vitu vya watu na iba, lakini mbeleni huku nitapata faida gani? Haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Unabidi uhesabu faida utakayokuja kukutana nayo nyakati za mwisho. Usiishi duniani kiasara hasara, lakini roho ya utii ni nzuri. Tunashukuru mama yetu, lisalimie kanisa, maana wewe ndio naye tupokea. Amina.
Yeah.
Basi mpige Yesu makofi. Basi kwa sasa hivi tunaingia katika kwenye ibada takatifu tangia tulipoanza. Haleluya. Tangia tulipoanza kufika hatua hii, tuko miguuni mwa Mungu, tuko mikononi mwa Mungu. Sasa wakati hili kanisa lilipoanza, umeona jinsi tulivyoanza, wengine sawa tumekuta wameshafanyaje, wamesha hawapo, lakini tumeanza, tunaendelea. Haleluya. Tuweke nguvu ya kumtumikia Mungu ili kusudi tuyafanye mapenzi ya nani? Ili atusamee dhambi zetu zote tulizo nazo. Maana anasema hata dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama damu, nitazigeuza kuwa nyeupe kama theluji. Unapokumbuka ukaanza upya, unaanzisha wokovu mpya, unaanzisha nguvu mpya.
Na familia yako inakuwa na amani na watoto wako wanakuwa amani, kwa sababu wewe umekuwa mhudumu wa nani? Wa Mungu, kuhani. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu.
Amena.
Kwa hiyo katika siku ya leo tunaenda na darasa la utii. Andika neno, kichwa cha neno leo ni utii. Andika tarehe ya leo, tarehe 12 leo, si ndio?
Ndiyo.
Mwezi wa
10.
10. Twende. Leo tunafundisha utii. Utii ni kitu kidogo tu, lakini utii unaweza ukakuzalia kitu ambacho kinaitwa balaa katika maisha yako. Utii unaweza ukawa unataka kupandishwa cheo, upande katika kwenye viwango. Ulikuwa kaimu wa katibu, lakini sasa unaandaliwa kuwa katibu, ukakoswa utii kwa mkurugenzi, ukapigwa hasara hiza na kazi, ukafukuzwa. Utii umesababisha dunia hii kukaa katika kwenye mateso. Utii umesababisha dunia hii ikae kwenye misukosuko kila siku. Hii dunia inayumba. Siku moja nilikuwa nimelala, nilipokuja kuona yale maono, hii dunia nilikuwa naiona hapo, naiona pale, naiona hapo, yani kama unavyoona kitu kidogo tu. Dunia hii niliona kama vile imeelea juu ya maji. Dunia hii niliona ikiyumba, dunia hii juu ya maji inayumba kama inataka kuzama kabisa, inafanya hivi, yani na miti na majani yake na majumba yake jinsi yalivyokuwa yamejirunda. Hii dunia ina maana Mungu alinichukulia hii dunia akaitengeneza ikawa kitu kidogo tu. Dunia hii niliona yani ikifanya hivi, yani mawimbi inataka kuzama, inafanya hivi na huku na huku na huku na huku, yani inataka kuzama. Nilipotoka katika kwenye yale maono, kichwa hiki cha kwangu kilikuwa ni kizito, yani ambacho huwezi kubeba, lizito, kichwa lizito. Kichwa hiki kilikuwa kinafanana kama vile, yani kama ulishawahi kuona, yani umepiga tikiti maji likapasuka, litikiti maji likasambaa, minofo yake kafanyaje? Wakati ninatoka kwenye maono ya siku hiyo ya kuoneshwa hii dunia jinsi ilivyo, kuja kutulia ili kichwa kiende kinajibumba kinajibumba, sijui kilikuwa kinaumbwa na Mungu hapo, yani kilikuwa kimesambaa kama tikiti maji. Kichwa changu kilikuwa ni kizito ambacho yani sielewi kama ningekaa hivyo, yani kama ni mweu ana hali hiyo, ninajua kwamba hana chochote anachokijua katika kwenye mambo ya dunia, wala hakuna anachokitambua. Kilikaanza kurudi taratibu, kurudi taratibu, mpaka nikaanza kuona kama hali hii ninayoiona dunia ilivyo.
Niliona dunia hii mawimbi makali inataka kuzama, na dunia hii inazama kwa sababu wanadamu hawakumheshimu Mungu. Tumekosa utii, tumekosa utii. Niandikie hapo katika kwenye kitabu cha Waamuzi, tuje tuangalie neno utii. Ni kitu kidogo tu kalikosababisha dunia hii ikaingia kwenye mawimbi unayoyaona. Shetani ndiye anayesababisha haya, kutokumjali mwenzako mpaka afe. Shetani mwenyewe, watu hawamuelewi, watu hawamjui. Anzia katika kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 7, tutaanzia mstari wa kwanza. Neno utii, neno utii, utii ulioimaliza dunia hii. Kutii ni kajitu kadogo kai utakaona hapo, lakini dunia imekwisha. Tulipofika tunaishi kama wanyama, sio yo binadamu ambao tuliumbika katika sura ya Mungu, katika mfano wa Mungu. Na ndivyo inavyoenda kuleta maasi zaidi ya tunayoyaona. Maasi yanazidi kuongezeka makubwa, hakuna amani kwa sababu ya kutokutii, kutokumtii Mungu. Twende aliyefika Waamuzi 7, tutaanza na mstari wa kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Waamuzi, tuna sura ya 7, tunaanza versi ya kwanza. Tunasema hivi: Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye waliamka mapema, wakapiga kambi yao bondeni katika karibu na chemchemi ya Harodi. Kambi ya Wamidiani ilikuwa kaskazini mwao bondeni karibu na mlima More. Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, watu ulionao ni wengi, nao wengi sioni vizuri, ngoja nikaa kwenye mwangaza.
Bado nikusaidie. Anasema kwamba kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midian ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nao ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao. Msije Israeli wakajivuna juu yao wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hao na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini Majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakaye kuambia huyo atakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Mstari wa 5. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye yalamba maji kwa ulimi wake kama vile alambavyo mbwa, huyo atamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kulambalamba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 waliolamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Haleluya.
Amen.
Neno hili kweli zingatia, tutalirudia kwa sababu neno ukiwa mtu anamfundisha anabidi kuwa makini sana kwa ajili ya hili neno. Mimi tunafundishana hapa neno, yani kitu kutii. Utii ni kitu kidogo, na utii hauwezi ukakufanya wewe ukashindwa kuishi. Kutii ni kitu kidogo. Hivi wewe ukiwa mtu unasema mimi ni mkubwa, haleluya, nikaamua mimi kushuka kwako, kuonekana mimi ni mjinga kwako, je, mkono unapungua? Jicho langu litapungua? Lakini utii, angalia kinacholeta vita humu duniani na hali kuchafuka na namna hii, watu kukosa amani ni nini? Si ni kukosa utii?
Ndio.
Tena si ni kajitu kidogo. Huyu akaongea na huyu akaongea, kitakachotokea humu ni nini? Si ni chuki? Chuki itazalisha nini? Si ugomvi? Ugomvi utaleta nini? Hasara. Maana unapo mimi ukinitukana kwamba wewe ni mjinga, nikanyamaza kwa kuwa umenitukana mimi ni mjinga, lakini ndani ya roho